Hakikamiliki kipindi hiki cha burudani na michezo bila kuwepo wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji, mwanafamilia wa michezo. Nikukaribishe tena katika Sports Corner. Mimi mtangazaji wako Shafi Kimanga, nikiwa na mwenzangu Henry Nyomole. Nyuma ya kamera yuko Sudi. Kung'aa huku hawa si wengine, ni wale wale wanaopatikana Mazibrodi, mtaa wa Fremu Mpya. Hawa ni Win Men's Collection na hii ni Rans TV. Karibu. Tumeona Engineer Hersi sasa hivi ni rasmi rais wa Yanga. Je, tunaiona wapi Yanga baada ya kuingia rasmi katika mfumo wa uwekezaji?
Ni mwelekeo mzuri. Unajua muda wote tumekuwa tukijaribu kuangalia namna gani timu zetu zinaweza zikatoka pale tulipo zamani na sasa hivi kwenda katika namna ambavyo dunia inakwenda. Tumeona klabu nyingi duniani zimekuwa kibiashara zaidi, na unajua timu zinapokuwa zinaenda zinajiendesha kibiashara, manake pia zitaacha kuwa tegemezi. Tumekuwa tukiona mara nyingi timu zinakuja, mdhamini anakuja huyu anafanya hivi, siku mbili anaondoka, timu inashuka, siku mbili mdhamini mwingine kaja, timu inajitangaza kwamba ina pesa, umeona? Kwa hiyo kutoka katika mfumo huo wanakwenda katika mfumo wa uwekezaji ambao timu sasa inakuwa ni kampuni na inakuwa inafanya biashara, sidhani kama itakuja kuwa inategemea mtu mmoja. Kwa hiyo ni namna ambavyo biashara mpira ndivyo inavyofanyika sasa hivi, namna ambavyo klabu za mpira sasa hivi jinsi zinavyoendeshwa duniani kote, kwa sababu ndo sehemu ambayo unaweza kusema ina msingi wa watu wengi. Unajua football ndo kitu ambacho kinafuatiliwa zaidi. Kwa hiyo hizi klabu pia zina msingi, zina wanasema nini, wana ule msingi wa watu ambao unakuwa upo mwingi. Kwa hiyo unapoamua watu kufanya nao biashara ni kitu sahihi zaidi, na tutaona hizi club labda zinakuja zitaweza kuja kufika kule ambapo tunahitaji kuona kwamba club zetu na sisi zinaenda kucompete labda na timu kama kina Ahly ambazo zinaongozwa kibiashara, timu kama kina Mamelodi Sundowns na kina Zamalek ambazo leo kuna wachezaji Afrika wana majina makubwa, lakini unakuwa unashindwa kuwachukua kutokana na kwamba timu inategemea sana pesa ya mtu mfukoni. Lakini kama timu inakuwa inajiweza, inajiwezesha yenyewe, ina uwezo wa kutengeneza pesa yake, ina uwezo wa kufanya biashara na makampuni makubwa ambayo yanakuwa yanaingia katika hizo biashara. Kwa hiyo timu ina uwezo na sisi tukaweza tukacompete mchezaji yoyote ukamchukua katika level hiyo na ukafanya naye biashara. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Yanga kwamba tayari wamefika pale ambapo tunakuwa tunahitaji. Sasa sisi tunachosubiri ni kuona ni kwa namna gani wanakwenda sasa kutekeleza, kwa sababu isiwe tu tumeingia katika mfumo huu afu kesho na kesho kutwa tena zikawa story zile zile. Kwa hiyo tunasubiri tuone wamefika hapo walipofika. Je, sasa tunaonaje Yanga ikiwa inapiga hatua zaidi kutokana na kutuaminisha kwamba sasa timu imekuwa kampuni, maana yake timu inakuwa inajiweza, and then nafikiri tutafika pazuri. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kitu kizuri kwa club zote pia zikija kufanya kama ambavyo wamefanya Yanga, club zote zikaja kubadilisha katiba zake na zikatoka kule katika make. Mara ya kwanza tunaweza tusema mpira tulikuwa tunacheza kama ridhaa, sasa mpira umekuja kuwa professional. Kwa hiyo club zote zikitoka kwenye hiyo hali na kuja kwenye professional, club zote zikawa zinawekeza, zinafanya biashara ya mpira, tunaweza tukaona ligi bora zaidi, kwa sababu sasa hivi ligi yetu inaonekana inaendelea kuwa ligi bora zaidi Afrika, ipo katika nafasi karibu 12. Kwa hiyo kadri siku timu zitakapokuwa zinajitambua, timu zitakapokuwa zinaweza kuwekeza kimtindo huu, tunaweza tukaja kuwa na ligi bora zaidi Afrika na tukawa moja kati ya timu, yaani nchi ambayo timu zake siku zote zinagombea ile Champions League, ile Confederation Cup, na tukaona wachezaji wetu pia wa Tanzania wakiwa wanatoka zaidi, kwa sababu kadri ligi inapokuwa kubwa itakuwa inatangazika zaidi na wachezaji wetu watakuwa wanatangazika zaidi, watakuwa wanatoka zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri actually.
Engineer Hersi, rais wa Yanga, lakini ni mwajiriwa wa GSM ambaye ndiye mwekezaji katika timu ya Yanga. Shaka za watu juu ya huyu mwajiriwa wa GSM zikoje?
Unajua, yes, watu wengi wamekuwa wakiona wakitia mashaka ni kwamba kuna ile conflict of interest, kwa sababu Yanga ni taasisi sasa, na unapokuwa unasema kwamba huyu mwekezaji manake mmeshare, ile ni partnership ya kibiashara. Kwa hiyo Unamkuta sasa Engineer Hersi kwamba yeye ni mwajiliwa huku GSM, lakini anakwenda kuwa na cheo kikubwa zaidi Yanga. Lakini ukumbuke yani makampuni mawili sasa yanakuwa. Yanga imeenda kwenye mfumo wa kuwa kampuni sasa, na GSM ni kampuni pia. Kwa hiyo ni makampuni mawili ambayo yanakwenda kufanya biashara pamoja kwa makubaliano. Kwa hiyo mashaka yamekuwa kwa watu ni kwa namna gani sasa Engineer Hersi anaweza yeye akafanyaje, akajigawa, kwa maana kwamba kuwa na kwa sababu yeye yupo GSM, kama GSM ni mfanyakazi wa GSM. Kwa hiyo inapokuja sasa wanakwenda mezani katika masuala labda ya mkataba wao kati ya Yanga na GSM, kuna ile hali kwamba sasa inapoonekana kwamba GSM labda hili swala lina manufaa zaidi na GSM, halina manufaa na Yanga, au hili lina manufaa zaidi na Yanga, halina manufaa na GSM, katika ule mgongano, je, wapi Engineer Hersi ambapo atakaa? Ndo mashaka watu wengi wanasema conflict of interest, kwamba yeye sasa interest yake itakuwa wapi? Kwa sababu mimi na wewe Shafi tukiwa tunafanya biashara ni kawaida kuja kutokea mvutano, kwa maana wewe utakuwa unataka labda faida sana kwako na mimi nitakuwa nataka faida sana kwangu. Kwa ile issue itakapotokea unamkuta Engineer Hersi huku yupo huku yupo, wapi ambapo anaweza sasa akasema oh yes, mimi nashinda sasa nataka huku ndo kuwe na faida zaidi. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa shaka, lakini ni vitu ambavyo mimi nadhani vishawahi kutokea. Namkumbuka Herbert Hainer, yeye ni sasa hivi ndio rais wa FC Bayern Munich, lakini mara ya kwanza wakati anaenda anapewa cheo huko cha urais kule Bayern Munich, alikuwa ni CEO wa Adidas, na Adidas walikuwa ni wawekezaji ndani ya Bayern Munich. Kwa hiyo ilikuwa hivyo na aliweza kufanya kazi. Kwa hiyo cha msingi hapa ni cha kufikiria zaidi ni namna gani yeye mwenyewe Engineer Hersi ataamua kuwa fair at all the time, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata huko Yanga Africans, yeye ni rais lakini sio mtu ambaye anakuja kufanya maamuzi ya kila jambo. Kuna bodi, kwenye bodi kuna watu kama watano ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo inapotokea swala la interest ya klabu, nafikiri wapo watu ambao watakaa kwa pamoja, watakaa na kuangalia je, klabu yetu hapo inakuwa na interest gani, inafanya nini. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Engineer Hersi, kwa yale ambayo tayari ameyafanya Young Africans, alikuwa anastahili kukaa pale. Haya masuala ya his conflict of interest, mimi nafikiri watu wasiziweke sana, ni kwa sababu hata ukimleta mtu ambaye hana mahusiano labda na kampuni ya GSM, pia anaweza akawa sio mzuri kama ambavyo huyu yupo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni yeye mwenyewe kuamua namna gani anaweza kufanya kazi, na kama ameamua kuomba hiyo kazi na kuendelea kuwa huko, na kama ulimsikia kauli yake akasema kwamba linapokuja swala lolote Yanga kwake ndio inakuwa namba moja. Kwa hiyo kama rais wa Yanga nafikiri atakachokifanya ni kuitetea zaidi Young Africans, lakini kwa sababu watu hawafanyi biashara ili kuumizana, wanafanya biashara ili kupatana, ili kuweka sawa, ili kila mmoja apate kile anachostahili. Kwa hiyo mimi naamini kwamba pia ana uwezo kama anaweza kuwa akawa positive kwa Yanga, kwa maana kwenda kukaa GSM na kuweza kuwapa ushauri na kuitetea Yanga kwamba jamani fanya hivi na hivi, na kubuni vitu vingi zaidi vyaweza kuisaidia Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi mashaka ya watu ya namna gani ambavyo Engineer Hersi atafanya ni kumwachia yeye mwenyewe, lakini ni jambo ambalo linawezekana na ni mambo ambayo yashawahi kutokea.
Kutokana na usajili wa Aziz Ki na sajili nyinginezo, je, Yanga inaenda kuwa klabu kubwa na tunaiona wapi msimu ujao katika ligi na mechi za kimataifa?
Na nafikiri Aziz Ki ni mchezaji wa kimataifa na ni mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na level kubwa sana. Tumeona klabu nyingi zimekuwa zikimhitaji. Lakini pia Young Africans tumeona muda mrefu sana mashabiki wao wamekuwa na hamu sana kumuona mchezaji wao akifanyaje, akisajiliwa pale, na tayari ametua. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri actually, lakini pia tumeona sajili kama za Gael Bigirimana ambao tayari Yanga wamekamilisha. Ana profile kubwa of course, ingawa kuna kelele, mabebezo kutoka kwa upande wa pili. Unajua hizi ni klabu ambazo zimekuwa na huo upinzani. Kwa hiyo nafikiri for the first time mimi nimeiona Yanga ikiwa inasajili kimantiki, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga ya kikosi kilichopita msimu uliopita, tumeona Yanga imekuwa complete, lakini imekuwa na maeneo ambayo tunaweza kusema kwamba tulikuwa tunaona yanahitajika kwenda kuyaongezea nguvu, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga sasa hivi wanakwenda kimataifa na kumekuwa hakuna excuse. Unajua msimu uliopita wametolewa raundi ya kwanza kabisa kwenye mashindano ya kimataifa ya Champions League kama unakumbuka, lakini pia kutolewa kwao kukawa na excuse kwamba kuna wachezaji walikuwa ITC zao bado hazijapatikana mapema. Unakumbuka kuna wachezaji wengi sana wa kimataifa ambao walikuwa wamesajiliwa hawakutumiwa katika mechi zile mbili ambazo walicheza na wale Rivers United ya Nigeria, sio? Kwa Walisajili vizuri, of course timu ilikuwa nzuri, lakini imeshindwa kufanya vizuri kimataifa. Nafikiri mwaka jana imekuwa na msimu bora sana ukija katika ligi za nyumbani, wakiwa wamechukua ligi kuu NBC, wakiwa wamechukua FA Cup, lakini wakiwa wamechukua ngao ya jamii katika mechi ya kwanza kabisa ambao walikuwa wamecheza na mtani wao. Kwa hiyo nafikiri hakuna excuse. Wamejifunza, wamefanya makosa mara ya kwanza, wanakwenda. Sasa hivi mashabiki wa Yanga tayari wameshachukua ubingwa, tayari wameshachukua nini? Kelele ambazo zipo mtaani ukilinganisha na watani wao, tuwaone kimataifa. Tuwaone kimataifa. Tuwaone kimataifa mtafanya nini? Kwa nafikiri viongozi ni lazima wakune kichwa kuangalia sasa wanaenda wapi kimataifa. Na ndio maana nikasema sajili zao pia zinaonyesha, zina ile promising, kwa sababu ukijaribu kuangalia Young Africans msimu uliopita walikuwa vizuri sana katika eneo la kiungo. Umeona mtu kama Yannick Bangala mpaka ameenda kuwa MVP, ameenda kuchukua mchezaji bora mchezaji bora wa ligi. Lakini pia wana mtu kama Khalid Aucho ambaye alikuwa amefanya vizuri sana kwenye kiungo. Wanaenda kuongeza box to box midfielder Gael Bigirimana ambaye ana experience, ambaye yes tunaweza kusema mambo yote ambayo tumesema, lakini almost amecheza nje ya nchi, amecheza Ulaya, Uingereza, amecheza Scotland. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na ameshawahi kuwa mchezaji bora mmoja, ametajwa katika kikosi bora cha wachezaji bora ambao walicheza AFCON, ambao yeye alikuwa katika raundi za awali alikuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona ana uwezo mkubwa. Wanaenda kumuongezea kwenda upande wa midfielders wakiwa na midfielder sio chini ya watano. Wanaenda kuongeza midfielder mwingine bora zaidi. Lakini tunaona katika eneo la ushambuliaji wanaenda kumuongeza mtu kama Aziz Ki. Unakumbuka Fiston Mayele amekuwa na msimu mzuri uliopita. Unakumbuka mtu kama Faisal Salum ambaye tunaweza kumpa ofa ya kiungo mshambuliaji, amekuwa na wakati mzuri. Ingizo la Sure Boy katikati ya msimu last season unaona kwamba limekwenda kuleta manufaa zaidi ya Young Africans na limeongezea kitu. Kwa hiyo wanaenda kuongeza wachezaji wenye profile za kimataifa. Aziz Ki amecheza, tumeona na ASEC Mimosas alichokifanya katika ligi ya mabingwa. Amekuwa ni mtu ambaye umeona kabisa alikuwa anaisaidia ASEC Mimosas mpaka pale ambapo imefika. Kwa hiyo wanaenda kuongeza wachezaji ambao tumewaona, wachezaji ambao wana profile kubwa. Unajua misimu kadhaa iliyopita timu zetu za Simba na Yanga, umeona Simba sasa hivi wamefanya vizuri sana kimataifa. Lakini ukiuliza kwa nini Simba wamefanya vizuri kimataifa, walikuwa wanasajili wachezaji ambao walikuwa kweli, hata wewe ukiambiwa bwana Shafi, bwana yule pale anaitwa Lali Bwalya ni mchezaji mzuri, ukimfuatilia papa unamuona ni kweli alikuwa vizuri Zanaco, ni kweli alikuwa anafanya vizuri. Tofauti na nyuma huko tulikuwa tunapewa wachezaji, wewe bwana huyu jamaa huyu anafunga hapa na wapi, lakini ukijaribu kutafuta huoni popote hayo magoli aliyoyafunga. Kwa this time tunaona Simba wamekuwa mfano mzuri sana. Nafikiri Yanga pia wanajaribu kufuata kile ambacho walikuwa wanafanya watani wao. Simba wamefanya vizuri sana kimataifa, lakini ukiangalia sajili zao zilikuwa na mantiki zaidi, walikuwa wanachukua wachezaji wale wale ambao wanafanya vizuri katika mashindano yao na wanaweka kwenye kikosi chao na wanawafanyia vizuri. Na Young Africans tunaona nao pia wanachukua wachezaji wa hiyo level. Kwa yeah, kwa ligi nafikiri bado ni timu ambayo inaweza kuwa title contenders, wanaweza kwenda bado kuwa ni timu ambayo inaenda kugombea ubingwa. Ukilinganisha ubora wa Simba, ukilinganisha ubora wa Azam ambao pia naona mwaka huu nao wameamua wamefanya usajili mzuri sana. Kwa hiyo ni timu ambayo inaenda kugombania. Kuhusu kimataifa, yes, nafikiri bado pia wametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kufanya jambo lolote. Unajua mimi nina kitu kimoja bwana Shafi nasemaga, kimataifa muda mwingine ubora unaweza ukawa chachu, lakini kuna kitu kingine kinaitwa namna gani mnaanza kujiandaa. Simba wamefanikiwa kwenye hapo, namna gani wanaandaa timu yao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, namna gani wana motivate wachezaji wao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa Young Africans nafikiri wanatakiwa wajifunze sana kwa Simba. Ukiacha utani, ukiacha sijui hizi mbwembwe, unajua zamani utani ulikuwa utani, sasa hivi utani umekuwa wa kashfa, kukashifiana na nini, tofauti na zamani. Lakini ukiacha hizo kashfa, Young Africans kuhusiana katika mashindano ya kimataifa wanatakiwa wajifunze sana pale ambapo mtani wao amepita, namna ambavyo mtani wao amekuwa akijiandaa kwenye mashindano yao na hatua ambazo wanafika. Kwa hiyo nafikiri ubora unaweza ukawa chachu kimataifa, lakini ni namna gani mnafanya preparation ya kwenda kwenye hayo mashindano, nafikiri pia wanahitaji. Na of course wamekaa wametulia Yanga kwa muda mrefu, nafikiri wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo yes, kimataifa na ligi kwa msimu unaokuja nafikiri bado wana kikosi bora cha kuweza kufanya vizuri.
Hiyo inaitwa usijisifu na mbio, lazima umsifu na anayekukimbiza.
Yeah.
Habari njema ni kuendelea kukwambia wewe mpenzi mtazamaji, Win Men's Collection wameshusha mzigo mpya. Hebu changamkia fursa hii, uwahi mapema pale Mazimbu Road, mtaa wa Fremu Mpya, uende ukajipatie nguo safi, nguo bora zenye viwango vya hali ya juu kwa gharama nafuu kabisa. Usije ukasema sijakwambia, kwa sababu Yanga imeingia katika uwekezaji na imekuwa biashara, na uwekezaji siku zote huwa una asilimia. Nani ana asilimia nyingi katika Yanga? Lakini Yanga tofauti kuwa na timu, wenyewe wanafaidika nini ukilinganisha na GSM ambaye tayari ana biashara zinaprintiwa kwenye t-shirt?
Hiyo sasa ni win-win situation kwa sababu GSM amewekeza Yanga, manake anatengeneza kits za Yanga kwa mfano. Kwa unaona jezi ambazo zinatengenezwa za Yanga na mavazi mengine, kits naweza kusema kwa jumla. Manake ni kwamba pia Yanga inafaidika. Unajua mwanzo tumekuwa tukiona kwamba klabu zetu zilikuwa zinaumia sana, klabu ambazo zina msingi mkubwa wa watu, lakini jezi zilikuwa zinatengenezwa, klabu unakuta ipate hata 100, mtu yote anafyatua tu jezi anaweka barabarani anauza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unampata mtu ambaye sasa anasema bwana tufanye biashara, anakutengenezea jezi, lakini anafanya ile security ya namna gani jezi zisiuzwe kiholela. Tumeona watu kibao wakiwa wanakamatwa wanauza jezi fake, lakini sio Yanga ambayo inaweza kushughulikia kila kitu. Manake hiyo ni kazi sasa ya GSM ambayo anaenda kufanya hizo kazi na Yanga. Kwa uwekezaji nafikiri hiyo ndio faida yake zaidi, ni kwamba club kama club wakati inapambana kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, kwenda kupambana namna wachezaji ambao wanaweza kusajili wachezaji na kuweka watu wengine, lakini kuwe na watu wengine ambao wanaweza kufanya hiyo mifumo ya kibiashara. Na ndio maana tunaposema sasa club inapogeuka kuwa kampuni, maana yake iwe inatengenezwa katika mfumo wa kibiashara, maana yake ile club itoe bidhaa ambazo zitakwenda sokoni, ambazo zitauzwa kuifanyia kuletea club hiyo faida. Kwa hiyo haiwezi klabu yenyewe ikatengeneza nguo, klabu yenyewe ikatengeneza viatu, klabu yenyewe ikatengeneza hiki. Manake lazima kuwe na kampuni ambayo inakuja inawekeza, wanafanya biashara pamoja na kuweza kufikia hapo wanapofikia. Lakini Young Africans katika mkataba wao kwa mara ya kwanza ambao mimi nimeweza kupitia pitia na kusikia ni kwamba wao wanategemea kuwa na wawekezaji almost wanne. Umeona, almost wanne. Lakini kwenye swali lako la nani anapata asilimia kubwa, nani anapata asilimia ndogo, nafikiri jibu lipo wazi. Serikali ilishasema kwamba klabu hizi zote za wanachama hazitouza hisa kufikia asilimia 50. Yaani hisa zitaishia asilimia 49. Maana asilimia 51 ibaki kwa wenye timu yao ambao ni wanachama. Kwa hiyo nafikiri kwenye asilimia 49 sasa ndipo ambapo haya makampuni mengine sasa ambayo yanakwenda kuwekeza yatakwenda kugawana sasa kwamba bwana mimi nanunua asilimia 5, mimi nanunua asilimia 15, na tumeambiwa kwamba yapo makampuni mengine ambayo tayari yameshaomba tenda yanakuja. Kwa hiyo nafikiri watakuja wenyewe kutoa yale maelekezo zaidi ya kwamba sasa kampuni gani inamiliki asilimia ngapi, kampuni gani inamiliki asilimia ngapi katika asilimia 49. Lakini asilimia 51 ndizo ambazo zinakuwa zinamilikiwa na wanachama ambao ni Yanga, ambapo hapo pia kwenye swali lako la mwanzo ndo hoja inapokuja. GSM anakuja kuwepo katika hizi, kwa sasa hivi tunajulikana ni GSM, manake tunaweza kusema GSM ndio ipo kwenye asilimia 49, lakini Young Africans wanamiliki asilimia 51. Lakini ukumbuke Young Africans sasa rais wao ni Bwana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo wakasema kwamba Engineer Hersi Said, watu sasa wadau, Engineer Hersi Said ni mwajiri wa GSM, lakini pia anakuja kama rais wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo GSM wana asilimia 49. Engineer Hersi yupo kwenye asilimia 51, ambayo ukijaribu kuangalia na yeye pia ni Yanga, unaweza kuona kwamba GSM kama wana asilimia 100 ya kwa hoja za watu ambao wanajaribu kuhoji ni namna gani ambapo Yanga itakuwa inaendeshwa, lakini huo ndio mchakato wa asilimia.
Amekamilisha 100%.
Nafikiri klabu yoyote wanachama Tanzania, serikali imeshasema kwamba asilimia kuanzia 51 zitabaki kuwa za wanachama wenyewe na asilimia 49 huku zinaweza zikawa nauzwa hizo hisa zake.
Ukiwa wewe ni mwana Yanga, nataka tuandike kwenye comment pale chini hili lililozungumziwa, swala la Engineer Hersi na GSM kwako limekaaje? Lakini nikwambie, katika muonekano mzuri, ndevu, nywele na kadhalika, Nitakuja kukwambia wapi unaweza kwenda kufanyiwa muonekano mzuri huo, nikimaanisha saluni bora na za kisasa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga, mwenzangu alikuwa ni Heri Nyomore, nyuma kamera alikuwa Sudi. Hii ni Rance Online TV. Asante.